Mtangazaji kipenzi cha Watanzania.
Eh bana eh.
Hebu tuambie, ili mtu ufanye interview nzuri na msanii unatakiwa uzingatie nini?
Cha kwanza mjue unaenda kuongea naye.
Ndio.
Cha kwanza inabidi umjue unaenda kuongea naye. Afu cha pili, ukiwa on ground hakikisha unajua temper ambayo yuko nayo sosi wako muda huo. Kwa sababu sio kila mtu anaamka siku nzuri ujue.
Ndio.
Kuna muda siku unaweza kuwa mtu ambaye umemzoea siku hiyo unaamka unajiuliza huyu jamaa mbona kama leo kama kila kitu anagoma hivi, unajua zile. Kwa ukishajua, ukishasoma temper ya mtu ilivyo, ni rahisi sana kumhandle kwa sababu unakuwa unajua huyu jamaa leo huyu hayuko kwenye mudi nzuri.
Ndio.
Huyu leo huyu amevurugwa, unajua zile. Kwa hiyo unakuwa unajua bana huyu nikimpa hiki, nikimpa hiki anaweza kukijibu. Lakini pia usitengeneze marumbano na sosi wako. Ukitengeneza marumbano na sosi wako, maana yake mtakuwa mnabishana. Anasikiliza akuone, aone hapo ujue. Anaona yani wewe na sosi wako mnabishana. Hii rangi ya njano, hii nyeupe bwana, hii ya njano, hii nyeupe bwana. Ah, vipi hawa? Unajua zile. Kwa hiyo ukishajua hapa tunaendaje, hapa tunafanya hiki, ni rahisi sana kujua sosi wako. Alafu kingine sasa cha mwisho, hakikisha wewe na sosi wako, hata kama amekuzidi umri au umemzidi umri, hakikisha control yako au tuseme treatment yako ambayo unamgea kwenye interview iwe the same na wengine wakipita. Kuna ile mtu anakwambia, ah, jamaa fulani anamfanyaga interview nzuri sana yule, wakija wengine wanapita hivi, unajua inakuwa mbaya. Sasa sosi akishakuwepo yuko hapo, ndio tuseme msanii huyo hapa huyo, treatment ambayo unampa hata kama ni bwana mdogo underground ndio anakuja anaanza game, wewe fanya kama ndio umekutana kina Diamond, kina Alikiba, kina Harmonize, kwa sababu wanachokifanya hao wengine ndio wanachokifanya huyo pia, sijui unanielewa. Kwa treatment yake na the way ambavyo unamtreat kwenye interview, hakikisha unamtreat the same kama ambavyo unafanyaga kwa wengine, kwa sababu ungekuwa unataka kufanya tofauti, basi yeye usingemleta hapo hapo ulipomleta, ambapo wewe unawahoji wengine, ndipo ambapo na yeye amekuja, kwa sababu naye pia ana deserve, that's why amekuja hapo. Sasa kibaya ni kwamba watu wengi wanaaminigi interview ni sehemu ya unayemleta unakuja kumsaidia, sijui unaelewa. Interview sio msaada, interview ni mahojiano. Bwana nataka yule hiki unaongeaje, hiki unasemaje, hiki unasemaje, hadi mtu akafika kwenye interview, that means kwamba umeona kwamba anawezana na hapo ulipomuita. Angekuwa hawezani, si angekuwa zake maskani.